BMG pamoja daima.
Wanabezi niwapongeze sana. Tumekagua shule kule ya msingi. Mwenyekiti na timu yako, Mheshimiwa Diwani na uongozi wa wilaya, mnafanya kazi nzuri. Kwa hiyo endeleeni, na pale ambapo mnaona tunahitaji kuwachangia basi mtushirikishe na sisi tuchangie kama wananchi. Tuko tayari kama ambavyo tunafanya maeneo mengine. Lakini pili, nimepita pale nikaona mwenyekiti akanipitisha kwenye ofisi yake ya mtaa. Jengo zuri kubwa, mara chache sana mimi nimekuta ofisi za mtaa zikiwa kubwa kiasi kile. Kwa hiyo mwenyekiti, nikupongeze sana na timu yako. Na mimi mwenyekiti pale nitakuchangia mifuko 10 ya simenti.
Oh, makofi ya jamani.
Kwa sababu ukiweka huduma za utawala karibu na wananchi, ndicho ambacho Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli anataka. Viongozi na huduma ziwe karibu na wananchi. Kwa hiyo unapoweka pale, manake tunasisitiza dhana ya utawala bora, kwamba wananchi watakuwa na eneo ambako wanafika haraka, wanapata huduma haraka. Mtu anataka barua kwenda sehemu fulani, ofisi iko karibu, anapata. Lakini la pili, ulinzi na usalama. Tumepita kwenye visiwa, kuna changamoto ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo tumewaomba wananchi wawe wepesi kutoa taarifa kunapotokea tishio la kiusalama, kutoa taarifa mapema ili vyombo viweze kujipanga kuwasaidia. Na wananchi ndio msingi wa taarifa za kiusalama. Kwa hiyo tuwe wazalendo, tuwe na uchungu na nchi yetu. Tumepita visiwa vingine tumekuta wahamiaji wengi sana. Unakuta mtu katoka zake Burundi, Rwanda huko, ameenda kujichimbia kwenye kisiwa, utafikiria amezaliwa pale na ameshapata paka wajukuu. Kwa hiyo naye anajihisi kwamba ana haki zote. Tanzania ni nchi nzuri, haifukuzi mtu, lakini ni lazima ufate sheria na taratibu. Kama kuna wageni wanakuja hapa, wanataka kukaa hapa Bezi, hatuwakatazi, lakini waende uhamiaji wilayani wakapate huduma za uhamiaji, wawe na makaratasi yaliyo sahihi. Vinginevyo huyo ni muhamiaji haramu. Na kuna pande mbili za makosa kwenye dhana hiyo ya wahamiaji haramu. Hao wanaowalea na kuwatunza wahamiaji haramu wanafanya jinai, na mhamiaji haramu mwenyewe anafanya kosa. Nchi hii ni nzuri, una uwezo wa kutoka hapa, mwenyekiti akakupeleka uhamiaji, akakutambulisha, akaweka historia yako wazi, ukapata karatasi za kukufanya uwe ni mtu unayeishi kihalali. Kwa wananchi wote tuwe makini. Hizi ni sheria za kimataifa, wala sio swala analosema mkuu wa mkoa tu. Ukitoka hapa Mtanzania ukaenda Burundi, utatakiwa uwe na karatasi sahihi. Ingawa sisi ni wamoja, lakini lazima tufuate hizi taratibu. Lingine tumepita huko tumekuta malalamiko mengi sana ya kuhusu NIDA, vitambulisho vile na namba za vitambulisho. Watu wengi wanashindwa kusajili simu zao na simu zimefungwa kwa sababu hiyo. Tumewaelekeza watu wa NIDA kuanzia wiki ijayo wanaanza kupita kisiwa kwa kisiwa kuandikisha watu huko huko, badala ya watu kuambiwa watoke visiwani waende maeneo ya makao makuu ya wilaya, kwa sababu ile inakuwa kama ni usumbufu hivi, na rais hataki wananchi wasumbuke. Kwa hilo nalo tumewaelekeza, tumezunguka na watu wa NIDA, na ili niwahakikishie kama ilivyo visiwa vingine na hapa Bezi, mkuu wa wilaya, watu wa NIDA watoke waje Bezi waandikishe watu walioko Bezi na waje na timu nzima. Kama ni uhamiaji na watu wengine waje hapa waweke kambi, hata kama ni siku mbili, wamalize hiyo kazi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru sana, niwapongeze sana. Tuwe wazalendo, tuchangie miradi ya maendeleo, na kama serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni serikali inayojipambanua kwamba ni serikali ya wananchi inayojali wanyonge. Tumuombee sana rais wetu ili aweze kutupeleka kwenye nchi ya neema. Tusimsahau rais wetu, anafanya mapinduzi makubwa ya kiuchumi na kijamii ndani ya nchi yetu. Nawashukuru sana, Na mimi sasa niko tayari niruhusu angalau watu watatu hivi watoe na waseme mambo yanayohusu jamii.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya watu wa Bezi tulikuwa tunaomba tupate angalau sehemu ya dharura katika matibabu. Sisi tuko kisiwani. Wakina mama hapa, kwa mfano mjamzito kapata tatizo ghafla, huduma ya kwanza haipo. Tungeomba angalau kituo kidogo, angalau tunapata huduma ya kwanza kabla hatujafikishwa Sengabuye. Sio wakina mama tu, hata sisi binadamu unaweza ukapata magonjwa mbalimbali, labda mshtuko na nini na nini. Sasa namna ya kufikisha kule ni muda mrefu kufika wapi? Kufika Sengabuye. Sasa nilikuwa naomba mkuu wa mkoa tupate angalau sehemu ya dharura katika zahanati ya dharura angalau kuhusu matibabu.
Zahanati.
Asante mkuu wa mkoa.
Tatizo lingine kubwa la Bezi, hatuna maji safi na salama. Tunaomba tupate angalau shirika ambalo litatuwekea hapa kisima cha maji safi na salama. Tunanunua maji kutoka Kaenze ya bomba, dumu moja shilingi 1000. Sasa kwa maisha tulionayo kwa kweli hatukidhi. Mheshimiwa, tunaomba hilo utusaidie.
Mimi kwa jina ninaitwa Julius Ntenganija Omera, jina maarufu msemaji mkuu wa klabu ya Simba Bezi.
Ba. Kumbe wewe Simba bwana.
Dam dam.
Kabla hujaongea chukua 10,000 kwanza. Wewe timu gani? Mbona tokea juzi hatukuoni Yanga wala Simba? Simba Simba Simba. Leteni mchango hapa sasa. Huu mchango wa kuimarisha ofisi ya mtaa. Ofisi ya mtaa ndio. Unajua sisi ni mabingwa. Tumezoea ubingwa. Mwenyekiti wa mtaa shilingi 1 2 3 4 5 6. 61 hii. Lazima ifike laki. Sisi ndio Simba bwana. Oye. Safi. Safi. Umeona hii? Umeona bwana? Lazima mkae kama mabingwa. Huwezi kuwa mkuu wa mkoa alafu ukawa unashabikia timu zenye matatizo. Utakuwa unamwaibisha rais. Endelea bwana Omera.
Mimi kwanza ninaipongeza serikali ya awamu ya tano. Ninampongeza sana Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Sisi wanabezi tulikuwa hatutegemei kama kwamba tutapata feri, lakini baada ya kuwa kwamba awamu ya tano wanabezi na sisi tumejisikia kabisa kwamba tuko Tanzania hii ya amani. Ninamshukuru sana Angeline Mabula ambaye ni mbunge wa wilaya ya Ilemela. Amejitahidi kabisa jikini kwamba tumepata umeme, sisi tunalala bila wasiwasi kabisa. Ninamshukuru mkuu wa mkoa, tangu mimi nianze kuitembelea Bezi nilikuwa sijawahi kumuona mkuu wa mkoa pamoja, japokuwa mkuu wa wilaya waga anatutembea. Sasa leo sisi tumepata rais wa kwanza, kwa sababu ndio mtu wa kwanza kabisa kuja kuona kisiwa cha Bezi. Ndugu zanguni wanabezi, mimi mkuu wa mkoa nilikuwa niko kwenye swala moja la umeme. Umeme, mkuu wa mkoa, umeme wetu tulionao huu umeme uko kasi sana kimatumizi ya binadamu. Umeme huu unaweza ukanunua uniti za shilingi 5,000 lakini ukatumia siku mbili umeme unazima. Mpaka wengine imefikia kiwango TV hizi ambazo wanaita za mifuko tumeshazitoa, wakiwa kwamba zinatumia umeme mwingi sana. Alafu vile vile kuanzia juzi sasa hivi hatuna huduma za umeme, umeme umeshazima. Nilikuwa ninaiomba angalau serikali iweze kutukumbuka ili tupate umeme wa bei nafuu. Mimi ya kwangu ni hayo tu, mkuu wa mkoa.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Bwana Cheusi. Mimi nina shukrani.
Na wewe Simba nasikia.
Mimi mwana Azam. Mimi kaka Azam. Mimi bwana Balesa mimi. Mimi nina shukrani.
Mimi umri wangu si haba kidogo, na mimi nimesogea, nafikiri naona mimi mwenyewe kwa macho nashuhudia. Nipende kumshukuru Rais wetu Bwana John Pombe Magufuli. Katika mambo mengi aliyofanya, jambo la kwanza ni kuimarisha utawala. Watanzania wanakuona hapa kama Mungu, sio kama mkuu wa mkoa, kama Mungu. Jambo ambalo hapo nyuma ilikuwa haliwezekani kumuona mkuu wa mkoa anapanda meli, anapanda feri kuja kuangalia Watanzania. Hii ni utawala bora chini ya Mheshimiwa Pombe Magufuli.
Magufuli oye!
Kilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani, mkuu wa mkoa kupanda usafiri wa maji kuwafuata Watanzania. Leo umekiri kwamba umetembea visiwa zaidi ya 30 kuwatembea Watanzania. Ni Bwana Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Tunatambua uwezo wake, tunatambua uwepo wake, tunauona anafanya kazi kwa vitendo. Hii ni uzalendo. Leo kwa macho tunamuona mkuu wa mkoa, tunaona mkuu wa wilaya, serikali inaamka kuwafuata Watanzania. Hii ndio Tanzania tunayoitwa tunaitamani tangia mwanzo. Sio tunakuwa na viongozi Mungu mtu. Haiwezekani chini ya Pombe Magufuli. Tunapenda tumshukuru kwa kujenga nidhamu kwa watendaji kama ninyi. Mnatutembea, tunaona kwa macho, tunawaambia hoja zetu na tunaomba zitekelezeke. Leo tumeona usafiri unakuja ni kwa sababu ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Watendaji wake wanafanya kazi, tunaona kwa macho, tunashuhudia. Huu ni uzalendo ambao unampendeza Mungu. Mungu anataka viongozi wa namna hii. Usikomee Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tumeshukuru kwa kuona wewe umeamka, umekuja kutuangalia. Ni faraja. Hapo nyuma watu wa visiwa tulionekana sisi ni watengwa, watu ambao hawana maarifa, watu walioishi watu na familia. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuna familia kama wewe, tumepanga majumba Mwanza, lakini tunatafuta maisha huko. Tuna haki zote za kutembelea. Sasa mimi niseme tunakukaribisha, usikomee leo, uwe mara kwa mara tutembelee. Zipo changamoto nyingi ambazo hatuwezi kumaliza kwa leo. Bezi ni yako, tunasema karibu, asante. Tunaomba utufikishie salamu kwa Mheshimiwa John Pombe kwamba tunatambua kazi anayofanya na Watanzania tunamuunga mkono 100%. Asante sana.
Kweli kina mama tuna changamoto kubwa kuhusu huduma ya matibabu. Inaweza ikatokea dharura, mimi nikaugua ghafla au mtoto wangu akaugua ghafla usiku. Usafiri wa hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kama unavyouona, bado tunatumia usafiri wa boti. Boti inaondoka hapa saa 2. Ninafikaje Sengabuye? Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ndani ya kisiwa hiki cha Bezi, na changamoto nyingine ni huduma ya maji. Maji yetu si salama kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tulihitaji tupate visima angalau vinavyoweza kusababisha tukapata maji salama ambayo wananchi wa Bezi tukaweza kuyatumia.
Mimi nilikuwa na ushauri kwenye huduma ya hospitali. Kuna watu ambao tumepungukiwa afya zetu kimwili, inafikia hatua watu wenye HIV wanashindwa kupata matibabu kwa ajili ya pesa kupata kuondoka kwenda Sangabuye. Kweli watu wengi wanazunguka katika balozi, watuambia hao watu wanakuja lini huku, hatuwaoni. Inakuwa kwa kweli ni hafifu. Tunaomba msaada kwa hayo, mwasaidie.
Kwa majina mimi naitwa Everest Mganga, namwakilisha mganga mkuu wa wilaya. Kwa swali ambalo limeulizwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, serikali kwa ujumla inashirikiana na wananchi. Tumeanzisha huduma tembezi ambazo huwa tunakuja tunatoa huduma kwa kina mama na watoto katika kupata chanjo, lakini pia kwa swala la huduma za afya, serikali ina utaratibu kwamba jamii inaanzisha jengo, inaanzisha boma, serikali inamalizia, inaleta wataalamu, dawa na vifaa tiba. Kwa hiyo nimwombe mwenyekiti wa mtaa, mtendaji, wahamasishe wananchi waanzishe boma, serikali tutakuja kumalizia na kuleta wataalamu na huduma zitaendelea. Asante.
Sasa maelekezo, Mheshimiwa Diwani, wakupe ramani
Tayari
imeshafikishwa huko.
labda tu nisaidie mkuu wa mkoa. Ndugu wananchi, process ya kuanza ujenzi wa zahanati Ipo tayari, ramani sasa hivi ipo tayari, nimeshaileta. Na jana tulikuwa na kikao, hili swala la zahanati Bezi limeongelewa sana, na hili swala la zahanati Bezi lilikuwa sio la leo kuongelewa. Na mimi wakati napewa mamlaka katika hii kata nilitolea maamuzi kwa mwenyekiti wa mtaa ambaye alikuwepo, lakini sasa ufuatiliaji ulikuwa haupo. Unamwelekeza afanye hivi, tuanze msingi, anafanya siasa, alikuwa upinzani. Lakini kupitia huyu mwenyekiti sasa hivi maelekezo yote nimeshampa na ramani tayari na eneo tayari liko safi. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi tuhamasike, tuanze ujenzi wa msingi. Hatuna namna. Serikali iko tayari kabisa, iko tayari. Na jana mkurugenzi amesema yuko tayari kabisa, kama wananchi wakianzisha msingi tofali zitakuja na utaratibu utaendelea. Kwa hiyo mkuu wa mkoa ndio hivi.
Kwa kazi kwenu. Ramani imefika, pambaneni mawe yako hapa, msingi uanze mwenyekiti. Na hii ndio kazi yako bwana. Kwamba ukamilishe ofisi, ukamilishe zahanati, na tutapambana tupate mradi wa maji. Tutapambana upatikane mradi wa maji. Tutaongea na mbunge na mkurugenzi tuone jinsi gani tunafanikisha hilo. Sawa jamani? Mimi nitahakikisha kwenye mwezi wa 5 wa 6 nakuja tena nikiwa na maelezo ya mradi wa maji. Ila zahanati diwani wanalimudu hilo. Sawa. Lingine jamani, washukuru, zilikuwa ni shukrani na pongezi. Salamu zenu nitazifikisha kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nitamfikishia, nitamwambia watu wa Bezi wanakupenda, wanakuombea, wanaithamini kazi yako na wanakutakia kila laheri. Ndugu zangu, kama hamna la ziada, basi mturuhusu ili tuendelee na ratiba zingine. Na naona kama mvua
Kuna ziada kwa bwana mdogo hapa nafikiri. Upendeleo.
Sisi tunachoomba, tunataka mpira.
Sema kwa sauti.
Ya jina inaitwa Mamea Sugwa.
Tunataka mipira.
Mipira hatuna, tunapenda sana mpira.
Mipira mingapi?
Kama mitano hivi inatutosha.
Mipira mitano mtakuwa mnalalia.
Hamna. Uwanja wetu, uwanja mbovu. Uwanja ni mbovu, maana mipira mitano itatusaidia.
Mheshimiwa diwani, mimi nitakupa mpira mmoja na wewe toa mpira mmoja.
Haya.
Mitano watakuwa wafanyi kazi hao, wanacheza mpira mpaka usiku. Mipira miwili tu ili mpate na muda wa kufanya kazi bwana. Sawa bwana, nifuate ofisini wiki hii, mimi nitakupa mpira na diwani, kwa sababu unalinda kura mwezi wa 10, si unajua kinyang'anyiro. Njoo uwape mpira hao, walinda kura.
Unaweza kufanya hata miwili.
Sawa jamani. Bezi oye! Haya, nawatakia kila laheri na Mungu awabariki sana jamani.
BMG pamoja daima.